Maandamano makubwa yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Roysambu jijini Nairobi, karibu na lile kanisa la Jesus Winner Ministry. Pale kwenye ile roundabout ya Roysambu, sasa hivi makabiliano ni makali sana kati ya wale waandamanaji wa vijana wa Gen Z na wale maofisa wa polisi. Na tayari watazamaji wangu, maofisa wa polisi wameanza kuwatupia wale waandamanaji vitoa machozi ili kuhakikisha kwamba wanawazuia wasije wakafika kwenye lile kanisa la Jesus Winners Ministry ambalo ndio lengo lao kubwa siku ya leo kwenda kuandamana kwenye lile kanisa. Watazamaji wangu, shughuli za usafiri sasa hivi zimetatizika kwa sababu barabara zimeweza kufungwa na wale waandamanaji wa vijana wa Gen Z, huku wakiendelea kukaribia kwenye lile kanisa la Jesus Winner Ministry. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa hivi pale ground, ambapo maofisa wa usalama wanaendelea kutumia nguvu zaidi kuwapiga, kuwatupia tear gas wale vijana wa Gen Z ambao wanaonekana kuwazidi nguvu hawa maofisa wa polisi ambao wako hapa siku ya leo ili kudhibiti haya maandamano ya vijana wa Gen Z na kuwazuia wasifike kwenye lile kanisa la Jesus Winners Ministry. Lakini watazamaji, kwanza nawaomba msubscribe hapa BM Daily Politics ndipo samua kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.
Uko na simu yako? Nisaidie kidogo. Simu one, simu two.
One. Acha nichukue stand hivi na kamera.
Haya, chukua nishaweka.
Acha nichukue stand. Stand ni more stable.
Sawa.
Simama ile side ya KRA, pita mbio.
Be careful.
Kwani Ruto anakuja, must go anakuja.
Yeah. Jesus Christ.
Hali inazidi kuwa ngumu hapa watazamaji wangu, na maofisa wa usalama wanaonekana ni kama wameanza kulemewa na hawa vijana wengi wa Gen Z ambao sasa hivi wanaendelea kutoka sehemu mbalimbali kutoka pale jijini Nairobi na kuelekea kwenye maandamano yao kwenye lile kanisa la Jesus Winners Ministry. Na watazamaji wangu, William Samoei Ruto siku ya leo na yeye pia yuko kwenye upande wa Eldoret ambako anahudhuria ibada yake ya siku ya leo, na ningependa kuwapatia fursa muweze kusikia vile ambavyo amezungumza akiwa kule Eldoret kanisani siku ya leo na vile ambavyo ameendelea kutoa kiwango kikubwa cha pesa kwa ajili ya kuendeleza kanisa na kufanyia wananchi maendeleo. Hebu sikizeni ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, alafu tutaendelea.
Ili tujenge kanisa letu hapa na tumshukuru Mungu. Na mi nawasihi ya kwamba msitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Hatusemi, sijasema wapende wasipende, sijasema hivyo, lakini tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Kwa hivyo otherwise, asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asante. Nawapatia shilingi bilioni 1.5 kujenga soko mpya ya Eldoret Town hapo katikati, na hiyo ni awamu ya kwanza. Tutajenga tena awamu ya pili, na kuna zile markets zingine zote ambazo zinaendelea sehemu hii. Kuna maneno mlinieleza ya mahospitali. Nataka nimwambie governor wetu hapa kwamba hayo mambo ya hospitali tunayashughulikia. Nimeweka maneno kidogo kwa budget ambayo itapitishwa maybe in another 10 days.
Watazamaji, haya maandamano ambayo yanashuhudiwa siku ya leo kule jijini Nairobi yote ni kwa sababu ya William Samoei Ruto kwa kutoa kile kiwango kikubwa cha pesa kwenye lile kanisa la Jesus Winners Ministry. Kama William Samoei Ruto angetoa zile shilingi milioni 20 kwenye lile kanisa, hakuna Mkenya yeyote wala vijana wa Gen Z ambao wangeshughulika kwenda kuandamana siku ya leo. Lakini William Samoei Ruto ni kama alifanya makosa moja kubwa kutoa zile pesa na kibaya zaidi kuzitangaza. Unajua hata zile pesa zingetolewa kimya kimya, hakuna Wakenya ambao wangejua kwamba William Samoei Ruto alitoa mamilioni ya pesa. Lakini kwa kusema yeye mwenyewe na kinywa chake ya kwamba ametoa shilingi milioni 20 na kuahidi shilingi milioni 100 ni jambo ambalo limewalazimisha hawa vijana wa Gen Z na Wakenya kwa ujumla kuingia kwenye maandamano siku ya leo. Watazamaji, msiende mbali kwa sababu naendelea kuwaletea ripoti kutoka kule Roysambu ambako maandamano yanaendelea kushuhudiwa siku ya leo, hasa pale kwenye ile roundabout ya Roysambu. Ndio sasa hivi vijana wa Gen Z wamekita kambi na makabiliano yanaendelea kuwa makali sana, huku wakiendelea kupambana na wale maofisa wa polisi ambao wanaonekana sasa wameanza kutumia nguvu kukabiliana na waandamanaji. Kabla sijatamatisha watazamaji, na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.